Kubwa kwenu ni kwenda sasa kuonesha uzalendo wetu kwamba sisi ni watumishi wa Watanzania na kweli tumedhamiria kwenda kuwatumikia Watanzania. Kwa wale wapya mlio hapa leo, kama ulipotangazwa huko ulikata keki na familia au ulikaa baa na marafiki, hapa ni kazi tu. Wakati ule ni ule umeshapita. Hapa ni kazi na tutakabana kweli kweli. Lengo ni uzalendo, kuwatumikia Watanzania. Sasa atakaye kwenda akafanye maneno yangu hapa, yalikuwa ni maneno tu ya juu ya jukwaa, ndio yale nilisema, wewe kijana, mimi mama. Naomba mkasimamie utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sawa? Tukasimamie utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili wote tuweze kurudi tena hapa. Kenda mkiibabaisha ilani, basi na wananchi wana maamuzi yao. Naomba sana mkasimamie yale yaliyomo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na najua usimamizi huu, utekelezaji huu unaendana na kupatikana kwa fedha, lakini pia masuala ya ubunifu. Mkawe wabunifu kwenye maeneo yenu. Mwingine anategemea hata kunyanyua mguu wake kuweka hapa, fedha haijatoka hazina. Wakati kuna mambo ukiwa mbunifu ndani humo humo unaweza ukatekeleza mambo mengi kwa ubunifu tu. Kwa hiyo nendeni mkawe wabunifu kwenye maeneo yenu, mtekeleze mambo kwa ubunifu. Kwa hiyo ninachotegemea kwenu ni mafanikio, ndugu zangu, na sitegemei kwamba kuna mmoja wenu atakwenda kufanya uzembe wa makusudi. Lakini kama tulivyokuwa tukiaswa huko nyuma na marehemu rais wetu, nendeni kafanyeni maamuzi. Mnachelea sana kufanya maamuzi. Sasa kama mlichelea baba wakati ule, sasa niko mama. Nimeshawaambia ukifanya ya ovyo tutazinguana, lakini ukifanya mazuri, unataka kufanya umekwama, njoo tukae tuzungumze. Tutazungumza na wengine, tutaitana wote wanaohusika, tuzungumze, tuelewane, mambo yende. Lengo ni kuitumikia Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti sijaisikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kafanyeni kazi. Asanteni sana.